Saidi, kabla ya pale tumeona kwanza Kiredio aliandika, lakini na wewe umekaa kwenye stage muda mrefu, karibu
Yeah.
Mm.
wenzako wote walihusishwa kwenye tuzo ambao una share nao stage.
Mm. Mm.
Na wewe ni mnoma sana kwenye stage ya comedy ambao unazifanya. Moja kati ya watu mnafanya vizuri sana. Lakini ukuwepo katika vipengele vya kuwania tuzo
Mm.
ilikuathiri kisaikolojia kiasi gani?
Ami, bahati nzuri sana mimi waga naamini kwamba kitu ambacho ni kimepangwa kuwa changu kitakuwa changu.
Mm.
Kwa hiyo kwenye kitu chochote mimi nikikosa sijai kulalamika.
Mm. Mm.
Watu wote ambao wanafanya comedy wanajua,
Mm.
Mm.
hii kina Koi wanajua.
Mm.
Kwa hiyo mimi siku ile zimetoka nominees zilivyoisha nikakuta sipo, sijalalamika.
Mm. Mm.
Mm.
Nilichokifanya tu nilichukua picha za wachekeshaji wote ambao wako nominees nikapost nikawaombea kura.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kulalamika, moyo mkubwa huo, moyo mzuri.
Eh.
Yeah.
Lakini wenzako walikuwa wanakuonea haya ni kama Saidi alistahili hapa.
Unajua wewe unaweza ukaona hivyo, ila waandaji wanajua wenyewe wameangalia kwa jicho gani.
Mm.
So siwezi complain eti kwamba wamependelea, hapana, walikuwa sahihi kwa wenyewe walichokuwa wanakitazamia.
Mm.
Kwa sababu siwezi kusema wamependelea, kwa hiyo sijui wenyewe walikuwa wametarget kitu gani.
Mm. Kitu gani?
Yes.
Mm.
Okay.